Awali msikilizaji, kwamba itakapofikia saa 11 tutakuwa tunazungumzia swala nzima, tunazama ndani ya swala nzima ambalo tokea jana, tuseme kwa siku mbili hivi, limekuwa linaleta kelele kidogo kwenye social media, ama watu wanatoa maoni yao, ama wasanii wa Kenya, baadhi ya wasanii wa Kenya wanatoa maoni yao wakisema kwamba presenters, media personalities, sana sana wale ambao wako katika radio na DJs pia wameongezwa ndani, kwamba sisi hatupendi kucheza mziki wao.
Ndio. Yes. Naam. Yani
Wanaingia studio, wanatoa kazi, according to them kazi safi tu, kazi nzuri, lakini presenters wa Kenya tunawapa kipaumbele Nigerian artist, Tanzanian artist, mziki wao wasanii wetu wa Kenya hatuuchezi.
Ndio. Naam. Na Bongo. Naam. Sasa unajua hapo kuna kuja maswali mengi sana Dee.
Naam.
Kuna kuja maswali mengi kwa sababu tunakuja pale pa tunajiuliza, je, ni bora mziki ama mziki bora?
Na kabla tuende mbali, tulipoanzisha kipindi ya jioni ya leo, niko bado kule, nimerudi.
Naam. Usijali, usijali.
Jioni ya leo tumecheza Baby Love ya Otile, tumecheza One and Only King Kaka, tumeanza kipindi na Sauti Sol, Na tukacheza Bank Otuch.
Ndio. Yes.
Nyimbo ngapi hizo?
4 Within 1 hour.
Nne. Within an hour tushacheza 4 songs za Kenyan artist.
Yes.
Mimi na Zema tunauliza swali this afternoon.
Naam.
Maanake ningependa kukushirikisha wewe msikilizaji, wewe mtu ambaye unasikiza mziki, wewe ambaye unaongeza volume katika redio yako, tupate maoni yako kwamba tukisema sisi, wanasema sisi hatuwapendi, sisi hatuchezi mziki wao, sisi tunawapa kipaumbele wasanii wa nje.
Ndio.
Wewe msikilizaji, kauli yako ni ipi? Swali inakuja kwamba mziki ambao wanautoa ama mziki ambao wanaimba wasanii wa Kenya ni mbaya, hauna content, quality yake sio, ama tatizo ni sisi ambao tuko kwenye radio stations tunakataa kucheza mziki wao.
Naam. Ndio. Dee, wacha niambie msikilizaji kitu kimoja ambacho, ama shabiki wa mziki kitu kimoja ambacho kinafaa kueleweka sana, kwa sababu msanii kuingia studio ni gharama zake, kila kitu atafanya yeye mwenyewe.
Naam.
Lakini je, ametoa wimbo ambao uko na hadhi ya kuchezwa kwenye redio, ama ni wimbo Dee ameutoa uko na hadhi ya mtu kusikiliza akiwa nyumbani, ama ni wimbo ameutoa uko na hadhi ya kuchezwa kwenye dunda kama unavyosema, tumeenda club, it's Friday, hiyo song ita DJ ataimix, pula, inapuliwa, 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 inachezwa.
Yes. Naam.
Ukitoka klabu hiyo ukienda klabu nyingine, pula, lakini hautawahi kusikia wimbo kwenye nini? Kwenye redio. Kwa sababu gani? Kama ulivyozungumza, je, wimbo aliouimba, aliorekodi una content?
Naam.
Naweza kuwa nimekaa na mtu, ujumbe upo, ujumbe upo.
Message, ujumbe ambao uko kwenye, yes, ni upi? Kwa sababu ngoja nisitete, niseme labda sisi kweli tunakosa, labda sisi kweli hatuchezi mziki wao, lakini leo hii tuzungumze na mwananchi, tuzungumze na mtu ambaye anasikiza mziki, tuzungumze na wewe ambaye unaenda disco, tuzungumze na wewe ambaye unatuambia sisi, unatoa request, Dee cheze Baby Love ya Otile, Dee cheze King Kaka One and Only, Dee cheze Bank Otuch, Dee cheze yoitwaje Khaligraph Jones.
Ndio. Naam. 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 Naam.
Sema nasi ndani ya 0700 936 000, 0733 936 000.